Jamani, rafiki yangu Maria anaolewa, siamini kabisa. Mi nimekaa tu humu ndani nafanya tu kazi kwa watu. Sijui nitakaa mpaka lini, mwishowe nitazeekea humu ndani kwa watu jamani. Sijui nianze kutoka toka na mimi angalau nipate mpenzi. Aisee, haya maisha sio poa kabisa. Yaani, sijui niondoke, sasa nikiondoka naenda wapi? Pesa yenyewe naona haitoshelezi. Sijui nitaenda kuishi maisha gani mimi. Da, haki ya Mungu, maisha kweli yanabadilika, maisha ni magumu. We Jennifer, mbona umesimama mbele ya darasa? Unashangaa nini? Na wasiwasi na wewe. Yaani sikuelewi unafanya nini hapo mbele unajua. We nawe, hebu acha mambo yako bwana. Mimi nakusubiri tutoke nje unaniambia nakaa mbele ya darasa nashangaa. Mwalimu si kashatoka, we shida yako nini? Twende tuondoke. Haya bwana, kuna vitu nilikuwa namalizia hapa, ngoja tuondoke. Sijataka kuuliza maswali mengi pale mbele za watu. Haya niambie, nani huyo ulikuwa unamwangalia hivyo? Unajua nimekuangalia muda mrefu. He. Acha habari zako bwana. Mimi nilikuwa namwangalia nani? Mimi si nikwambia nilikuwa nakusubiri tutoke. Wewe Mwajuma Kisomo, mwalimu akitoka bado umeng'ang'ania notes notes, utaenda kusomea hostel. Wala nilikuwa simshangai mtu yoyote. Wewe tu mawazo yako. Unajifanya eti unanificha. Lo, mi huwezi kunificha. Wewe ni rafiki yangu. Mimi nakujua vizuri tu. Nilikuona ulikuwa unamwangalia yule kijana mgeni yule. Yaani umemtolea macho. Ah, kia Mungu, wewe nifiche tu. Wewe Josephine bwana, hayo ni mawazo yako tu. Yaani ungejua sina wazo lolote na kijana yote mpya, sijui mgeni, mimi hata sijui. Kwanza mgeni gani wewe unamwongelea? Eti wajifanya hujui. Si yule ambaye alichelewa kufanya registration ndo kaingia tu kipindi hiki. Si tumesoma kama wiki 3, yeye ndo anakuja sasa hivi. Unajifanya hujamuona. Haki ya Mungu. Mimi sijamuona bwana, mimi wala hata sija concentrate na nani aliyechelewa wala nani aliyewahi. Haya, sasa kafanyaje? Haya bwana, twenzetu hostel bwana nikapumzike. Naona tu unanizungusha zungusha unaninanilia hapa. Twenzetu tuondoke. Mama, leo nimeonana na baba tena. Umeonana na baba yako? Kivipi yani? Ina maana leo hujaenda shule, umeenda kuonana na baba yako? Mama, mimi nimeenda shule. Ila baba alikuja kunitembelea shuleni leo. Alikuja kukutembelea shuleni? Mbona hajaniambia chochote kama atakuja kukuona? Ehe, ikawaje sasa? Yaani mimi sijapenda hata alivyokuja. Wanafunzi wenzangu wameanza kunicheka, wananiambia baba yangu ni mzee sana. Yaani mimi sijapenda kwa kweli. Mwanangu bwana, umenifurahisha sana. Eti wanakutania, na wewe unakubali kutaniwa, na wewe unakasirika. Usikasirike kwa sababu hakuna mtoto yoyote ambaye anachagua azaliwe na baba wa aina gani au mama wa aina gani. Sawa mwanangu, hilo sio swala la kutaniwa kabisa au la kuchekwa. Kwa hiyo wakikutania tena wewe niambie au mwambie teacher yoyote ambaye uko karibu naye, watafundishwa adabu vizuri, sawa eh? Kwa hiyo hata angekuwa ni mtu ambaye ni mzee kabisa anatembea na inama na mkongojo, bado angekuwa ni baba yako. Kwa hiyo hakuna kitu cha kushangaza hapo. Sawa mwanangu Derek? Sawa mama, lakini utani wao mi unanikera kwa kweli. Mi wameniuzi sana leo. Basi usijali mwanangu. Nitaongea na ticha wako wa darasa leo. Nitampigia simu nimwelezee hali iliyotokea, kwamba aongee na watoto vizuri wasiwe wanataniana miutani ya ajabu ajabu. Jamani mwanangu Jeni, umerudi. Karibu sana nyumbani. Nilikumisi sana mwanangu. Asante mama. Shikamoo mama. Unaendeleaje? Mi nimekumisi pia mama yangu. Si nilikwambia nitakuja weekend hii au umeshasahau na wewe? Unazeeka vibaya mama yangu. Marahaba mwanangu. Nina mambo mengi mwenzio, sio kwamba nazeeka vibaya. Yaani mambo mengi yananiwazisha sana, ila nafurahi sana umekuja. Ni kweli uliniambia kwamba utakuja hii weekend. Haya, vipi za ulikotoka? Shule inasemaje? Umeshaanza kuzoea zoea? Umeshapata marafiki wapya na nini? Ushazoea walimu wako eh? Masomo umeyaonaje? Magumu au marahisi? Mama, mimi nishazoea mazingira mapya na masomo pia nishazoea. Sio magumu sana, japo pia sio marahisi. Kwa hiyo najitahidi tu kusoma kwa bidii. Na marafiki ninao, japo rafiki yangu yule Josephine najua unamkumbuka. Yule tuliyesoma naye shule ya msingi, huyo bado ndo rafiki yangu, yani rafiki yangu kabisa.
Hao wengine ni marafiki tu wa kawaida naosoma nao darasani. Ila rafiki yangu best ni Josephine. Sasa mama, nini kinakusumbua? Unawaza nini eh? Ni kitu gani kinakuwazisha mama? Utapata pressure bure. Nieleze nini kinakuwazisha? Usijali kuhusu mimi mwanangu, mimi nakuwazia tu wewe usome vizuri kwa bidii na usijichanganye kwenye makundi mabaya. Si unajua huko chuo mambo ni mengi sana, mnakuwa huru, hamna mtu anayewafuatilia, hamna tena mwalimu sijui wa dormitory kama mlivyosoma huko shule za chini. Huko kila mtu anajifanyia maamuzi yake. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakuamini sana, nadhani hautaniangusha mimi mama yako. Mama bwana, mimi na maana uniamini jamani, mimi najijua bana. Mimi nilichofuata chuo nakijua, kwa hiyo usijali kabisa kuhusu mimi. Nayapenda masomo na nasoma kwa bidii zote, wala siishi na makundi mabaya. Niko na rafiki yangu tu Josephine kama nilivyokuambia. Kwa hiyo wala hatujichanganyi sana, tukishatoka zetu darasani, tunaenda hostel, tunakula, tunafanya mapumziko, lakini mambo ya kwenda sijui klabu, disco, sijui wapi, wala hata hatujihusishi nayo. Sisi tunajitahidi sana kusoma mama, usijali kabisa. Asante mwanangu, sasa hivi umekuwa mkubwa, una akili sana ya kufikiria. Yaani upeo wako wa kufikiri umeongezeka kabisa. Kweli chuo ni sehemu nzuri sana. Ulivyokuwa mtoto ulikuwa unadekadeka sana nini, lakini sasa hivi naona unajitambua. Hongera sana mwanangu, kweli umebadilika mno. Haya bana mama, hebu ngoja niketi jamani, hata nipumzike. Maana umenidaka na maswali, unataka kujua kila kitu, yani una shauku ya kujua huko chuo kukoje. Ngoja nipumzike mama, tutaongea mengi. Niambie baba yupo, anaendeleaje? Sijaongea naye kama wiki hivi imepita, na yeye hata hajanipigia. Baba sijui yukoje. Anaendeleaje sasa hivi? Vipi yule dada cha usiku bado yupo au kaondoka? Si unajua sijakuona siku nyingi mwanangu, ndio maana nimekumisi namna hiyo. Nataka kujua kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako, kwa sababu sasa hivi niko mbali na wewe, nakuwa nakuwazia sana mwanangu. Ila pumzika mama, kula chakula, uoge, ulale, afu ukiamka tutaongea mengine. Baba yako yupo kazini na kuna mambo mengine tu anafuatilia fuatilia, kwa hiyo usijali. Na kuhusu cha usiku bado yupo huko jikoni. Sawa mama, acha nikaoge nipumzike kidogo, sijisikii hata kula, nitakula jioni nikiamka.